Ili tupate kuzithamini na kuziappreciate kama wanavyosema neema alizotuneemesha Mola wetu. Tazama wale ambao hawana au wenye kidogo kuliko wewe. Usijilinganishe na walokuwa nacho sana, jilinganishe na wale walokuwa nacho kidogo zaidi yako wewe. Pale ndipo utakapomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi alizokuneemesha, na ndio itafikia mahala kila unaposikia aya ikisomwa fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, wewe utakuwa unamshukuru Mwenyezi Mungu, utasema e Mwenyezi Mungu, mimi si kadhibu wala siipingi neema yako, kwa sababu ninazo neema nyingi. Na utaishia mahala pa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utakuwa ukisema alhamdulillah, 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 na utakuwa ukishukuru sijidata shukr kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, shukran lillah, shukran lillah, shukran lillah. Tukirudi katika Suratul Rahman, hii ni sura ya 55 katika Qur'ani. Sura ya 55 hii katika mtiririko wa sura jinsi ulivyopangwa, sura ya kwanza Suratul Fatiha, ya pili Al-Baqara, ya tatu Ali Imrani, ya nne An-Nisa, ya tano Al-Maida, ya sita Al-An'am, ya saba Al-A'raf, ya nane Al-Anfal, ya tisa At-Tauba, ya 10 Yunus na kuendelea. Sura ya 55 ndiyo Suratul Rahman. Sura ya 54 ni sura Qamar, na sura ya 56 ni sura Al-Waqi'a. Kwa hiyo sura Ar-Rahman iko baina ya sura Qamar na sura Al-Waqi'a. Hii sura Ar-Rahman ina aya 78 kama ilivyo dhahir. Tukitazama sasa hivi katika misahafu yote takriban tuliokuwa nayo ina aya 78. Hizi aya 78 tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tuweze kuzisoma zote na kujua tafsiri yake na maana yake na mazingatio yake, kisha tuzifanyie kazi insha Allah.